Sana jioni ya leo hii hapa bwana, tulipita mitaa kwa shishi hapo kwanza kutoa hai kidogo, kwa sababu kutoka mitaa fulani hivi kupata vitu na madini au vipi, lakini kwenye kupita pita hapa tukakutana na mshikaji wetu bwana. Bwana, huyu jamaa anafanya vizuri sana kwenye Bongo Movie sasa hivi. Kama kwa mfahamu basi mnamuona hapo na mnamfahamu, najua mnamjua bosi mchana, kwamba ili ujifunze lazima uangalie na wengine wanafanya nini.
Kwa Tanzania
Kwa TZ mimi nazungumzia, twende nje nje kwa tupawezi.
Ambaye anamkaribia,
Ambaye anamkaribia bosi mchawi, anasema huyu anapokuja huyu, hebu na mimi niongeze vitu, maana watakuja kunipa changamoto.
Hapana, Alipo changamoto kwangu hapana.
Hayupo.
Labda wewe unisaidie. Wewe kwako umemwona ni nani?
Hamna kabisa.
Hebu niambie ni nani ambaye anaweza kanikaribia mimi? Kwa sababu naongea hivi kwa sababu najiamini.
Sawa sawa.
Najiamini kwa vipi? Kwa maana kuwa ukiangalia bosi mchawi alivyocheza au nilivyocheza katika figa fulani ya kitofauti, ukijui kwenye Wrong House nimecheza katika utofauti.
Sawa sawa.
Kwa hiyo naamini mimi ni bora zaidi kuliko wengine.
Sawa sawa. Tupe siri ya mafanikio yako kwa kufanya kwako vizuri. Ni kitu gani ambacho ulikifanya au ni juhudi gani ambazo umezitumia mpaka sasa hivi watu wanakuona bosi mchawi na wanavutiwa na kipaji chako? Ni juhudi gani ambazo ulizitumia?
Cha kwanza ni Mungu. Cha pili malengo.
Ndio.
Cha tatu juhudi.
Juhudi. Kwa hiyo unawaambia watu ambao wanakufuatilia na wanatamani kuwa na wewe wafuate hivyo vitu ambavyo umevitaja na watafanikiwa.
Ya. Na kingine ambacho watu hawakifahamu leo labda niwape darasa kidogo.
Wape.
Nawapa darasa kidogo.
Wape.
Unajua unapoambiwa wewe ni msanii, unajua asilimia kubwa sana sisi wasanii au unapopewa nafasi ya kucheza mtu fulani, tunachukulia kawaida sana kwamba sinacheza vile tu mradi nimecheza.
Ndio. Sawa sawa.
Cha kwanza ambacho msanii anatakiwa ukifanye, unapopewa script unatakiwa ucheze kama mtu fulani. Inatakiwa kwanza umjue yule mtu ni mtu wa design gani.
Sawa sawa.
Sisi tunaona vizuri eh?
Tunaelewana.
Je, unamvaa katika hali gani? Na kuijua script inataka nini? Hivyo ni vitu viwili.
Viwili ndio.
Kumsoma yule character ambaye yuko mule ndani na kujua script inahitaji vitu gani.
Sawa sawa.
Afikisha kuifanyia juhudi ile script na kazi yako pia.
Maana lazima kazi itakuwa nzuri.
Lazima kazi iwe nzuri na hakuna uchawi.
Hamna uchawi.
Bro, niamini mimi hakuna uchawi. Yaani katika hizi kazi hakuna uchawi. Asikwambie mtu, juhudi zako na jinsi gani unaweza kufanya kazi katika ubora.
Sawa sawa. Bosi mchawi. Ni changamoto gani ambayo unaipitia sasa hivi kwenye jamii ambayo unaishi? Kwa sababu karakta zako zote ni bosi mchawi. Kwenye jamii sasa watu wanakuchukuliaje? Unaishi vipi na watu?
I say. Changamoto ya kwanza kuogopeka. Hiyo bwana, Hiyo inanipa mtihani mzito sana.
Sana, eh. Ndio.
Haswa kwa watoto sana, na naogopeka. Mtu anaona jinsi ulivyovaa ile character, anaamini kama wewe ni kweli uko katika nafasi ile. Lakini namshukuru Mungu kwa sababu naamini character nimeitendea haki.
Sawa sawa.
Yaani ukisikia kwamba huyu msanii kaitendea haki hii character, ndio mimi nilivyocheza katika uhusika wangu.
Sawa sawa.
Sisi tunaona vizuri. Ukiona kitu umekifanya na kimeenda viral na watu wamekipokea na wanaamini kweli ulichokifanya, basi wewe ni msanii mzuri. Lakini kuna umefanya kitu kimepea, jiulize kwa nini umefeli au kwa nini kimetokea vile. Mbona hujaenda katika mstari fulani ambao umenyooka katika kazi yako?
Sawa sawa. Jiulize kwa nini hujanyoka katika kazi yako. Changamoto gani ambazo unazipitia ukiwa location kwenye character ambayo unaicheza? Ni changamoto zipi? Unasema bwana, hii changamoto hii, naomba hii movie ishe mapema ili nipumzike, maana nitaja nafwa.
Changamoto ni nyingi, lakini mojawapo ile style ya kuweka shingo hivi.
Kuweka shingo upande. Inakutesa sana.
Sana sana sana. Unajua kuna
mchawi. Bwana ametutisha huyu mchizi. Juzi tumetoka tu kwa Dr. Sule kazungumzia masuala ya pete na Freemason. Alafu unajua nyama uko nao wewe mchizi. Bwana. Yaani zile action ambazo umezifanya kwenye movie na namna alivyo leo hii. Ametutisha mzee wangu. Tukasema wewe watu muite pembeni tuchape nao kwanza haya unyama. Inakuwaje kuwaje? Kashaingia huku unyamani au ni vipi? Watu pige naye mastori. Bwana mambo vipi?
Safi tu ndugu yangu.
Uko poa bosi mchawi?
Alhamdulillah, namshukuru Mungu ndio tumekutana Kwenye party ya ndugu yangu bwana RK.
Sawa, hii ni party ya RK. Ni sasa nimeona watu wapo wengi sana hapa mzee wangu, wengi sana. Jiji lote limehamia hapa.
Sio
Hii party imekakaje bwana?
Sio jiji, ni Tanzania nzima iko hapa.
Acha bwana.
Tanzania nzima iko hapa. Ninamaanisha kwamba iko hapa kwa sababu leo ni siku kubwa.
Ndio.
Leo ni siku ya kufurahi na kuenjoy na ndugu yetu bwana RK.
Ndio.
Party yake leo. Sasa ukikosa wewe leo basi ujue umekosa vitu vizuri sana.
Bwana RK anafanya vizuri sana. Wewe unamzungumziaje kwanza RK? Kama RK.
Talented. Ana kipaji kikubwa sana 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 ambacho Mungu kambariki na namuombea sana kwa Mungu amzidishie kwa sababu ana kitu na soon naamini Watanzania wataenda kukiona zaidi kupitia kwake.
Sawa sawa. Mmekuwa mkifanya vizuri sana on YouTube na kazi zenu zimekuwa zinaenda sana viral. Mashabiki wamekuwa wakilalamika sana kwamba kuna channel nyingine imekopi kuanzia jina mpaka na logo na inaweka vitu ambavyo tofauti na vile ambavyo mnafanya nyinyi. Hivi vitu mnaliwekaje? Wewe kama bosi mchawi ambaye upo chini ya management ya hiyo channel yenu ambayo jina kidogo limetoka.
Of course inatuumiza kwa sababu tunapata malalamiko mengi sana ya mashabiki. Kwa sababu mtu pale akisearch Chinga Media anakutana na ile channel ambayo sio official, niseme hivyo, kwa sababu mtu kaeka hadi nembo yetu, unajua kibiashara ile sio nzuri zaidi. So sasa unataka upate ugali lakini sio kwa design kama ile. Sio tunaona vizuri. Kwa hiyo niwaambie mashabiki zetu kwamba channel yetu official kabisa Chinga Media ina subscribe 300,000.
Sawa.
Tunaona hilo. Ina subscribe 300,000. Kwa hiyo tuwe makini, tuwe makini sana sana sana.
Sawa sawa. Turudi kwa Chinga, kwa mwenye bosi mchawi. Bosi mchawi, hii pete na hii cheni. Huku naona jicho na huku kuna jicho. Alafu hii cheni mzee wangu design fulani ina pembe mbili na mafuvu matatu. Tupe historia kwanza hivi vitu viwili. Imekuwaje kwaje?
Hivi ni vitu ambavyo mimi nimevivaa. Kwangu naona ni urembo tu ambao hata wewe kama ulivyovaa hapa mkononi na mimi ndo nimevaa hivyo. Sasa sijajua wewe umechukulia katika design gani labda.
Sawa sawa, kwenye vitabu vyetu vya kidini unasema kwamba jicho moja lipo kwa jini mmoja anamuita Masjid Dajjal kwenye Kiislamu. Kwa Wakristo anamuita Lucifer. Huyo ni shetani wa jicho moja ambaye atakuja kwenye ufufuo. Yaani baada ya kiendo atakuja Jesus. Wewe umevaa hiyo jicho moja ambayo inamwakilisha huyo jamaa. Manake hii ni Freemason. Manake wewe hapo ulipo una appreciate Freemason. Je, hii inaendana na character ambayo unaicheza?
Hilo ndio kwanza unaniambia wewe. Ila mimi ninachojua nimevaa urembo kama nilivyovaa hii saa. Sasa unavyoniambia kwamba masuala ya Freemason, mimi kwangu sifahamu hilo. Ndio kwanza unaniambia hayo masuala. Ila mimi najua tu nimevaa vitu ambavyo niamini leo vitanipendezesha kimwili pia na kuenjoy pia.
Acha bwana.
Yeah, sasa yeah, sielewi sasa unavyoniambia masuala ya Freemason na nini na nini na nini. Hapo labda unionyeshe vizuri. Sijaelewa.
Tutakaa pembeni kueleweshe vizuri. Najua unajua hilo unanifunika.
Hapana, hapana. Sasa kama mimi ningekuwa kwani hivi vitu vinajificha? Visingejificha kama ningekuwa ni kweli mimi nipo katika hayo maswala. Lakini mimi kwangu nimevaa. Sasa wewe labda unifafanulie ili
Hii sio siri, hii sio ndo kama ndo siri ya kufanya nyinyi mnakuwa viral sana.
Hapana, sisi ni Mungu. Tunasemaga sisi na Mungu wetu ndio status yetu kubwa sana. God first, sisi ndio tunaamini hivyo. Kwa hiyo sasa tunaamini mbele ya Mungu kwa sababu tumesha haso sana, tumeshahangaika sana. Kwa hiyo tangu tunaanza kuhaso na mpaka tumefikia hapa, tulikuwa tunamuomba sana Mungu.
Mmempiga chini Akram.
Ndo nani?
Akram TZ.
Nani?
Acha bwana, umjui Akram?
Labda uniambie ni nani?
Mwigizaji mwenzenu bwana, pia anafanya vizuri sana on YouTube bwana, ana movie lake moja hivi.
Movie.
Tusitaje jina.
Wewe ndo uniambie.
Akram TZ.
Labda uniambie ni nani huyo?
Mwigizaji bwana.
Mwigizaji.
Naenda kuchema kwa mama.
Hapana.
Nakula chapati na maharage. Acha bwana.
Fahamu.
Kwani una mitandao ya kijamii?
Hapana, mimi unajua ngoja nikueleze kitu kimoja. Mimi na focus sana katika kazi yangu. Kwa hiyo masuala ya huyo, yani huyu mtu ananiambia simjui ni nani. Ndio maana nakwambia na mara nyingi sana natumia muda mwingi kusoma vitu ambavyo mimi vinanihusu katika sanaa yangu. Kwa hiyo unavyoniambia si kwa kwenda kwa mama nani, nakuwa simfahamu ni nani huyo mtu.
Sawa basi nikuweke sawa. Huyu jamaa anaitwa Akram TZ. Yeye pia ni mwigizaji na pia amedili sana na YouTube kama mlivyokuwa nyinyi Chinga Media, amekuwa akifanya vizuri sana. Sasa hivi inaonekana soko lake limeshuka na soko lenu nyinyi kuja juu sana. Yaani maana yake kama vile mmemshusha kidesign fulani, mmeonekana mkija viral sana. Sasa hii unaizungumziaje kwako kuchukua mashabiki wa upande mmoja na kuleta upande wa pili? Hii inatokana na nini?
Ni serious.
Kwanza sisi hatushindani. Alafu sisi tunafanya kazi katika hali ya kujitoa na kuamini sisi kufanya kitu bora ili mashabiki watukubali kitu ambacho sisi tunachokifanya.
Sawa sawa.
Tuelewane hilo. Alafu pili, tuna vision kubwa kubwa sana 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 ambayo leo hii ukitufuata tuna madini makubwa mno ambayo tumeyaandaa kwa ajili ya kazi yetu. Kwa sisi hatushindani na wala tu nini na mtu, bali sisi tunafanya kitu kilichokuwa bora, ndio maana mashabiki wanakuja. Sisi tunaona vizuri eh?
Elewa.
Ya, wewe hata wewe kazi yako ukifanya katika ubora zaidi, watu watakuja kwako, ila kuna watu wataamini kwamba wewe unashindana na mtu fulani, ila sisi hatushindani. Sisi kazi yetu kutoa kazi iliyo bora.
Bora. Kazi yetu sisi kutoa kazi iliyo bora. Ni msanii gani ambaye unamfuatilia sana wa Bongo Movie ambao unamkubali sana? Huyu unasema da, huyu jamaa mimi nikikaa nikiangalia movie zake huwaga na enjoy.
Kwa Tanzania?
Kwa Tanzania
Wako wengi sasa. Watu wengi wengi sana wafuatilia.
Tajie mmoja ambaye ukikosa movie yake, ukisikia imetoka, ukiikosa una raha.
Sikufichi, mimi zamani nilikuwa nafuatilia sana sanaa ya kibongo sana, na mtu ambaye nilikuwa namfuatilia zamani ni marehemu Steven Kanumba.
Sawa.
Nilikuwa namfuatilia sana sana sana, lakini kwa sasa hivi yani ukiniambia ni nani unanipa mtihani, Wapo wengi na mmoja wapo katika wengi ni mimi.
kwa sababu wapo wengi. Msanii bora kwako ni nani kwenye Bongo Movie?
Kwenye Bongo Movie Bosi MCHAWI.
Msanii bora wa kiume. Bosi MCHAWI. Umejiweka mwenyewe?
Hapana, mimi kwangu huyo ndo bora kwa sababu unajua mnachoshinda ni kuelewa, sisi tunafiga hizi mbili.
mbili
Kwanza hapa lazima ujue unamuoji Yusuf. Yusuf Romanus Nyasi, mtoto wa Kiislamu.
Ndio.
Tukienda kule anakuwa ni Bosi MCHAWI.
Bosi MCHAWI.
Kwa sasa hapo umeniambia mwigizaji ambaye kwako ni bora. Kwa nimempa nafasi Bosi MCHAWI, kwangu ni bora.
Sasa Bosi MCHAWI unaweza ukamshindanisha na yeye, mbona nasema huyu kidogo anakuja kuja, kama akiongeza speed anaweza akanipa competition. Kwa wasanii ambao unawaangalia angalia, maana najua movie za wenzao wanapitia pitia, maana.